Wa'lamu anna khaira a'malikum, na tambueni ya kwamba bora ya matendo yenu as-sala, ni ibada ya swala. Mtume swalla salam akasema wa'lamu anna khaira a'malikum, na tambueni ya kwamba bora ya matendo yenu katika matendo ambayo mnajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, as-sala, ni ibada ya swala. Wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'minun, na wala hawezi kuhifadhi udhuu isipokuwa mtu huyo ni mu'min. Maana ya kwamba asiyekuwa mu'min huyo hawezi kuhifadhi udhuu, maana ya kwamba hatokuwa na ibada ya swala. Maana yake ni hivyo anavyokusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lakini pia katika hadithi nyingine ya Abi Huraira anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, saddidu wa qaribu wa'lamu annahu lan yadkhula ahadun minkum aljanna bi'amali. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadidu, fanyeni kwa usawa kama mlivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mambo mnayofanya basi fanyeni kama mlivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkafanya tafrith wala msije mkafanya ifrat. Fanyeni vile vile kwa misingi aliyokuwekeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sadidu waqaribu, kama hamtoweza kufanya moja kwa moja kwa 100%, basi qaribu, fanyeni basi hata kwa kurudia, kwa ukaribu, yani kwa kupatia. Wa'lamu, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatambueni ya kwamba annahu lan yadkhula ahadun minkum aljannata bi'amali, kwamba hakuna yeyote katika nyinyi ambaye ataingia peponi kwa matendo yake. Qalu, masahaba wakasema, wala anta ya Rasulullah, hata wewe kadhalika ewe mjumbe wa Allah hutoingia peponi kwa matendo yako? Qala wala ana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata mimi kadhalika sitoingia janna kwa matendo yangu mimi, eti kwa kutegemea tu matendo yangu niliyofanya, basi mimi kwa kuwa nimefanya haya matendo, basi mimi moja kwa moja ni peponi. Mtume akasema wala ana, hata mimi kadhalika, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli, isipokuwa Allah anipatie rahma zake, yani Allah anifunike kwa rahma zake na fadla zake. Ndugu zangu katika imani, kuingia janna taban, sisi tumeamrishwa lengo la kuumbwa ni kuja kufanya ibada, ndivyo ilivyo eh? Na anayesema haya ili mmoja asije akasema sasa kuna haja gani? Kumbe mmoja kuingia janna si kwa matendo haya tunayofanya, swala, zaka, swaumu na la. Usije ukasema hivyo kwamba eti kama hali ndio hivyo, kuna haja gani? Kumbe mtu kuingia peponi ni kwa fadhila za Allah na rahma zake, kuna haja gani ya kufanya matendo? La, wewe umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alokuumba na akakuweka hapa duniani, amekuumba kuja kufanya nini? Kuja kufanya ibada. Ni wewe kubaki katika misingi na kutekeleza yale yote ambayo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kujiepusha na yale uliyokatazwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo matendo, baada ya kuwa umeshayafanya, sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake atakufunika na atakuingiza wapi? Atakuingiza janna. Fahadhihi alayat wal ahadithu tahuthu ala alistiqama, aya zote hizi ambazo tumezitaja hapa nyuma, kadhalika ahadithi ambazo tumezisoma, zote hizi ni kwamba zinahimiza, zinatuhimiza sisi juu ya kuwa na istiqama, watarghabu fiha waturaghibu fiha, lakini pia zinatuvutia na kutupendezesha kwamba sisi kuwa na istiqama katika dini yetu. Watubayinu thawaba ahli listiqama, lakini aya hizo pamoja na ahadith ni kwamba zinabainisha thawabu za wale watakaojipamba na istiqama, mimma yajaluna natatalla ila maana alistiqama. Aya pamoja na hadithi zinatuvutia juu ya mambo hayo ili kutupendezesha sisi na kutuvutia kuelekea kufanya mambo ambayo yatakuwa na istiqama katika dini yetu. Ma hiya alistiqama idhan? Ni nini basi maana istiqama? Tumeeleza aya zimeelezea istiqama, hadithi zimeelezea istiqama. Nini maana istiqama allati hadhihi makanatuha? Istiqama ambayo daraja lake ni hili ambalo tumeliona katika ayati na katika hadithi. Nini maana yake? Alulama rahimahumullah, maulama Allah awarahamu, wamebainisha ya kwamba anna al-istiqama, ya kwamba istiqama hiya al-i'tidal, ni kuwa na i'tidal katika mambo yako unapoyafanya, basi yafanye kwa usawa, usivuke wala usipunguze. Wa dhidduha al-i'wijaj, yani mambo yake i'tidal ni kunyooka katika mambo yako unapoyafanya, basi yafanye yakiwa yamenyooka. Wa dhidduha al-i'wijaji wal-mail, kinyume chake kama usipofanya kwa kunyooka, basi ni kuyumbayumba. Hadha min haythu lugha, hili ni kwa upande wa kilugha. Yuqalu khattun mustaqimun.